Bobosi tulieni na kuja. Mabosi wa Yanga wamepanga kutumia mkwanja mrefu kwa ajili ya kuiongezea timu hiyo majembe ya maana kwenye usajili wa dirisha dogo unaokuja, na wamepanga kutumia kitita cha milioni 500 kwa ajili ya kiungo mchezeshaji na mshambuliaji raia wa Uganda Bobosi Byaruhanga. Kiungo huyo yupo kwenye rada za Yanga na amekuwa akihitajika baada ya kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi kupendekeza kukifanyia marekebisho kikosi hicho kwenye usajili unaokuja wa dirisha dogo. Yanga wanataka kumtumia nyota huyo katika kombe la shirikisho Afrika, ambapo kwa sasa wanasubiria kuona atapangwa na timu gani kwenye hatua ya makundi. Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chao katika baadhi ya nafasi ikiwemo hiyo ya kiungo baada ya Mrundi Gael Bigirimana kushindwa kuonyesha ushindani ambaye huenda akatemwa katika dirisha dogo. Akizungumza na Champion, mmoja wa viongozi wa benchi la ufundi la timu hiyo, Yanga imemalizana na kiungo kwa asilimia kubwa, kilichobakia ni kusaini pekee. Kiongozi huyo alisema kuwa kilichobakia kwa kiungo huyo ni kukutana na kampuni ya BSG Group ambayo inamsimamia nyota huyo. Aliongeza kuwa Yanga itamsajili kiungo huyo kama mchezaji huru baada ya mkataba wake kumalizika kabla ya kugoma kuongeza mwingine katika klabu yake ya Vipers FC ya nchini Uganda. Na nukuu alichokizungumza, Bobosi na Yanga ni suala la muda pekee. Hivi sasa mazungumzo yanaendelea kati ya kampuni inayomsimamia ya BSG Group na timu hiyo ambayo huenda yakafikia pazuri. Kiungo huyo angetua Yanga tangu dirisha kubwa msimu huu, lakini kutokana na kubanwa na mkataba aliwaomba Yanga wampe muda kumalizia mkataba wake, alisema kiongozi huyo. Kwa upande wake Bobosi akizungumza na Champion moja kwa moja kutoka nchini Uganda alisema kuwa, na nukuu maneno yake, "Ni kweli nasikia tetesi za Yanga na mimi tayari nina uongozi wangu ambao umenitaka nisizungumzie chochote kuhusiana na usajili, jambo ambalo kwa sasa inanibidi nifuate kile ambacho wanakisema wao kwa kuwa ndio wasimamizi wangu. Lakini watu wanatakiwa tu kufahamu kuwa baada ya kutocheza kwa muda, basi kupitia dirisha dogo la usajili watafahamu sehemu gani nitakwenda kucheza. Wanatakiwa tu kunivumilia na kufahamu kila kitu. Wanatakiwa kuniona nikicheza, alisema kiungo huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said akizungumzia masuala ya usajili ya timu hiyo hivi karibuni alisema kwamba, na nukuu alichokizungumza, "Tumepanga kufanya usajili wa kisasa wa wachezaji bora na kiwango cha juu kupitia mapendekezo ya kocha wetu Nabi, alisema Engineer Hersi Said. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza hapo alama ya kengele ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.